Aya. Safi sana. Kweli umekwiva kwenye ushirikina. Umeiona hiyo maiti? Hiyo ni maiti ya binti kitoto cha 2000 ambacho hakijawahi kuingiliwa na mtu yoyote. Mimi nimekibaka.
KIPESILE, nini tena?
Ba mdogo, nahisi kuna kitu hakiko sawa. Maana moyo wangu unadunda sana. Na sio moyo tu. Hata jicho langu la upande huu linacheza.
Nisikilize mwanangu, hilo ni jambo la kawaida, ni jambo la kawaida kabisa, na lazima moyo udunde, kwa sababu umefanya maamuzi ambayo yanaenda kubadilisha maisha yako milele. Unaenda kuombewa, unaenda kuacha maovu na kuwa mtu mpya. Kwa hiyo lazima moyo udunde na macho ya kucheze kama unavyosema. Kwa hiyo mimi naona ni jambo la kawaida tu.
Umeiona hii? Hii ni mimba ya yule binti ulionielekeza. Nimeichomoa ile mimba pamoja na kizazi chake. Nimechanganya na akili ya sasa ya mwanao KIPESILE. Kamata. Hiyo mimba unaweza ukaifukia kwenye kichogo cha hiyo maiti. Kisha mwanao atakuwa mchawi mara mbili zaidi yangu. Atakuwa konki.
Ba mdogo, sio hivyo. Mimi sasa hivi nimejitoa kwa moyo mmoja kuombewa na kumrudia Mungu wangu. Lakini nahisi ba mdogo kuna jambo linaenda kutokea na inabidi nikalizuie. Kwa hiyo nakuomba nipe kama dakika 5 tu nikaliweke sawa. Nakuja.
Oh la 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 la, KIPESILE we KIPESILE, KIPESILE we KIPESILE, KIPESILE oh KIPESILE, naleta KIPESILE wewe, KIPESILE oh KIPESILE wewe, KIPESILE oh KIPESILE, KIPESILE oh KIPESILE wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we unaleta mabala.
Uendi popote. Na mtumishi, shikamoo. Amina. Nipo kwako hapa, utakuwepo kweli? Nishaingia tayari getini. Nipo naye na yupo tayari kwa moyo mmoja kuombewa. Dakika 5. Sawa. Baada ya dakika 5 mchungaji anakuja. Kwa hiyo kama pepa yako hayo pembeni, tia nia ili uombewe.
Hapo mwanao atakuwa na nguvu zaidi.
Maiti inavyozidi kuoza na hicho kizazi na hiyo mimba inavyozidi kuoza, mwanao Kipesile anazidi kuauka. Litakuwa mwanga zaidi, bonge la mchawi konki. Twende,
Wewe Kipesile, unaita utani si ndio? Sina kuuliza wewe.
Kipesile, oh, Kipesile wewe, naleta mabala.
tangulia nikutoe chambo. Mto mkubwa una mamba, nenda.
Vipi? Kaongea chochote?
Hapana mama mdogo, hajaongea chochote. Na nilipokuwa namuita pale ameniangalia kidogo tu. Na baada ya kuniangalia ameonekana mtu kama anifahamu kabisa yani. Na mimi sijaja kunisikia wala kuniona simu yoyote. Mpaka mwenyewe nimeshangaa. Na baada ya hapo akachukua ile shuka yake akajisogeza mpaka kichwani. Lakini mama mdogo, kitu kinachoniwazisha mimi ni vile Misri alivyojifunika lile shuka lake. Yaani kajifunika mpaka kichwani. Na vile alivyojifunika ni kama tunavyofunika maiti. Sasa mimi naona kama anajichulia kifo hivi. Mpaka nimeshangaa na mwenyewe nimeshtuka sana.
Yaani mimi mwenyewe vinanishangaza, maana kila anavyomtoa ile shuka anarudishia vile vile. Mimi sijui hata nifanye nini sasa hivi.
Prince Irumba, habari yako kakaangu?
Dori, kuna nini? Umenihitaji?
Prince,
Inamaanisha Dori umepona?
nimepona. Kwani mimi nilikuwa naumwa?
Yaani Dori ukiniuliza kama ulikuwa unaumwa, naweza kujibu ndio. Kwa sababu yani ulikuwa chizi sio chizi, taila sio taila. Kiufupi ulikuwa unafanya mambo ya ajabu yani mpaka unakera. Ila sasa hivi nakuona unaongea kiustaarabu. Mpaka umeniita na jina langu nilopewa baada ya kufuliwa, Prince Irumba. Wakati mwanzo kuna jina lako fulani hivi ulikuwa umelitunga. La ajabu ajabu tu. Yaani nakuona umekuwa mnyenyekevu mpaka raha yani.
Ni kweli kakaangu, Kipindi nilivyokuwa hapa na kusubiri, nimejihisi wa tofauti na nimejihisi mwepesi pia. Kwa hiyo hata sijui kitu gani kinaendelea. Yaani nimejiona wa tofauti kabisa. Na hapa ndo naanza kupata picha. Yale yote nilikuwa nayafanya ilikuwa sio mimi, na alianza kunitokea baada ya kujiunga na uchawi. Nashukuru sana kupata nafasi ya kuweza kujitambua. Maana nilikuwa nafanya vitu vya ajabu, nilikuwa sijielewi ni mtu aina gani. Yaani kiukweli najuta kujiunga na uchawi. Umenifanya niweze kujitenga na familia yangu. Asa mwanangu.
Doli, hebu subiri kwanza. Una mtoto?
Ndiyo ninaye. Ni wa kike anaitwa Erieti.
Ah, Doli hauko serious bana. Sija kusikia ukimzungumzia. Na vipi kuhusu babake? Yuko wapi?
Babake yupo, si alinitelekeza yule mbwa. Anaishi huko na mwanamke mwingine. Na hiyo ndo sababu kuu ya kunifanya mimi niweze kujiunga na uchawi. Nilitaka nimkomeshe vibaya sana. Yaani nilitaka nimfanye kama zezeta. Nimroge yeye pamoja na huyo mwanamke wake anayeishi naye sasa hivi. Lakini mwisho wa siku nikaambulia patupu. Ndo nikawa vile nilivyokuwa. Ina maana Kipesile alinidanganya.
Kipesile kudanganya? Kivipi yani?
Aliniambia kikundi chake cha uchawi sio cha kuzuru watu, na atakuwa ananilipa milioni 2 kila mwisho wa mwezi. Na kutokana na mimi nimetoka kuachwa na mwanamume wangu, sina pesa, naishi mazingira magumu. Nikaona ngoja nikubali nijiunge na uchawi ili niweze kujipatia kipato pamoja na kuweza kumlea mwanangu. Lakini matokeo yake baada ya kujiunga na uchawi ndo shida zilizidi. Nika naishi maisha magumu kupita kiasi. Yaani bora hata hapo mwanzo ilikuwa nafuu. Kwa hiyo sasa nika nakosa hata pesa ya kuweza kumlea mwanangu. Hata muda wa kukaa na mwanangu nikawa nakosa. Maana nilikuwa napewa kazi nyingi sana. Nikaamua kumpeleka kwa bibi yake ili akalelewe huko na mimi niweze kufanya kazi zangu. Matokeo yake ndo nimeambulia kwa kijakazi wa Kipesile na mama yake.
Pole sana Doli dadangu. Ila mimi nikwambie tu kitu. Hii bahati uliyoipata ni ya kipekee sana. Na sidhani kama kuna haja wewe tena kurejea kule. Cha kukushauri hapa, kwa mazingira tuliyopo, kimbia. Na sio kukimbia kimbia tu ovyo ovyo. Kimbilia kanisani au msikitini. Maana kule utapata msaada zaidi. Kwa sababu ukisema tu kimbia ovyo ovyo, wale wana nguvu kuliko sisi. Wanaweza kukupata sehemu yoyote, mahali popote utakapokuwepo. Lakini ukienda kwenye hizo nyumba za ibada, watakusaidia kwa haraka sana. Lakini pia hata mimi nawaza kutoweka. Yaani nawaza tu nijizuru, nipotee hapa duniani. Kwa sababu kuna kitu nimekifanya. Sio nitamtazama vipi Halima. Yaani Dori, labda tu nikwambie kwamba nikikwambia hivi labda utanielewa. Nimechoka hata hivyo kutumikishwa na hawa wachawi. Ndio maana natamani tu nirudi nilikotoka. Ndio maana hata wewe nakushauri Dori, kimbia, ondoka. Usibaki tena eneo hili. Maana hii bahati haitajirudia tena. Yaani hata ulivyopata hii nafasi ya kujielewa, haitojirudia tena. Ndio maana nakushauri kimbia, ondoka.
Anko Maiti. Anko Maiti, usibane pua wewe. Hichi kijambo sio kama cha kwako, hichi hakinuki. Hii ni perfume hii. Bye, nenda zangu Kenya kwa mpenzi wangu.
Na mpenzi wangu Kenya, simuoni tafulani, naenda Kenya na mpenzi wangu hani.
Oh, la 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 la. Kipesile, we kipesile, kipesile, we kipesile, kipesile, oh kipesile, naleta kipesile wewe, kipesile, oh kipesile wewe, kipesile, oh kipesile, kipesile, oh kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we naleta mabala.